Uchaguzi wa haki na amani. Mimi naamini kabisa kwamba amani inajengwa kwa haki. Watu wanapokuwa na haki msingi wanazohitaji, amani itakuwepo. Amani tunayozungumzia wakati huu wa uchaguzi ni kwamba kila chama kiwe na nafasi ambayo ni sawa kwa wote. Kila chama ambacho kinataka kusimama kugombea kiwe na haki sawa na wote. Na vyombo vyetu vya kusajili na kusimamia uchaguzi visiwe vinapata amri kutoka kwa chama kimoja au kingine, kipate amri kuendana na sheria ambazo zipo zimeandikwa na zifuatwe kwa umakini wake. Tukija kwetu kisiwani, vyama ni vingi lakini havina nguvu sana. Utapata labda vyama ambavyo vina nguvu ni vitatu au vinne, na ndio watasimamisha wagombea. Tunawaomba wagombea hawa wafuate sheria ambazo zipo, kuwe na uchaguzi wa amani, kuwe na kampeni za amani, kusiwe na kejeli. Mwenye kugombea atwae sera zake, akishamaliza sera zake awaachie wananchi watwae kauli yao na maamuzi yao. Vyombo vya habari mliosimama hapa, tunawaomba na tunawaasa sana, habari mtakazotoa ziwe habari ambazo zinajenga na sio zile ambazo ni asi. Msiwe mnachukua kitu kamoja tu kalikotokea kwenye kampeni hizi kakawa ndio kanachukua na uongozi mzima wa gazeti au habari zinazoeleweka. Yaani iwe kazi yenu pia ni kuelimisha watu, raia, kujenga amani na kuwa na uchaguzi wa amani. Sisi tunataka sana maendeleo ya nchi, na maendeleo ya nchi ni watu wake. Watu wakishakuwa na haki na amani, wakaishi ile amani, hakika tutakuwa na maendeleo, kwa sababu kila mtu atatumia ule uwezo wake, atatumia ule ubunifu wake na uhuru wake wa kwenda kokote kuweza kuishi na kujenga nchi yake kwa kimaendeleo. Kwa hiyo ni kazi yenu nyinyi wanahabari, msiwe mnaegemea upande mmoja. Na nafahamu kwamba kuna wanahabari wengine tayari wameshaanza kuhongwa, wanapewa pesa ili kuandika habari za chama fulani au cha kiongozi fulani zaidi ya yule mwingine. Sera za wengine zinafukiwa kwa sababu hana pesa za kuwapa wanahabari. Hilo ni kosa na ni asi katika profession yenu kama wanahabari. Wanahabari anapashwa wawe wa wote, wale ambao ni udhaifu na wale ambao wanacho na wengine ambao hawana. Sisi kama wakuu wa dini, limezungumzwa, kazi yetu ni kuunda dhamira za watu, watu kujua haki zao ni zipi katika uchaguzi, wajua haki zao ni zipi katika kugombea. Wagombea wote wawe na haki sawa, na tutakuwa tunafundisha wananchi kujua kwamba haki ni kukubali kupiga kura, kutoka upige kura, kutoka umpigie yule ambao unaona ana sera zinazofaa na zinaleta matumaini kwako. Tutakuwa tunarudi pia nyuma kuangalia yale yaliyotokea 95. Vijana wengi wa Tanzania wakati huo hawakuwa wamejiandikisha kupiga kura, lakini walitaka mabadiliko, na walitaka mabadiliko wakidhani kwamba yatatokea kwa kuandamana barabarani, kwa kubeba wagombea, lakini siku ya kwenda kupiga kura wengi hawakwenda kupiga kura, na hivyo wagombea wakadhani wameshinda kwa sababu ya wingi waliokuwa wanapata kwa wale watu ambao sio hawajajiandikisha kupiga kura. Ni juu yenu pia kusisitiza upigaji kura ni haki ya kila mwananchi, ndio amani tunayotamani, ndio haki unayotamani wewe. Naomba msisitize hiyo katika kuandika habari zenu na kusisitiza pia wakati wa uchaguzi hatungependa tuwe na wale ambao wanasema mimi ndio mwenye haki ya kusema hapa na nikishasema basi kifuatwe. Labda wenye haki ya kusema ni wale ambao ni wakamati, ni tume ya uchaguzi ndio wenye mwongozo mzima juu ya uchaguzi wa Tanzania kama tunavyotamani.